Hallelujah. Praise the Lord. Prayer stand. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Mbarikiwe sana wale wote ambao wanaotutazama wakiwa pale nyumbani katika pengine simu zao ama katika TV zao. Naitwa ama kwa majina naitwa Angel Prophet Samuel the Second, na niko katika ibada hii ya Jumapili hii ya siku ya leo kwa ibada ya kubariki. Kazi yangu inakuwa kubariki. Mungu alinituma na hiyo mission ya kubariki, na katika mafunzo yangu tu machache ambayo nitafunza, nitaingia katika ombi ya kufunga spirit ya umaskini kwa maisha yako, ili wewe mwenye unahangaika uache kuhangaika, na Mungu amenituma kwa maisha yako wewe mwenye unanitazama. Amen. Kama umekuwa ukipitia maisha ya kuhangaika na pengine wewe ni mteule wa Mungu, sana sana nakuambia terms and conditions, lazima ukue kwa ufalme. Unajua watu nadhani wakati unateseka ni wakati hauyuko katika ufalme. Kuna mtu anaweza kuwa anateseka lakini ama katika ufalme ni ile tu hajapata wa kumnenea. Sasa Angel Prophet Samuel the Second nimepewa tu nafasi ya kukuja kunenea. Ibrahimu alipokuwa akihitaji baraka aliyokuwa ameambiliwa, aliongojewa siku ya kunenewa ambayo hakuwa anajua ni siku gani. Siku yako ni leo. Malaika walipopita bila yeye kujua kwamba ni malaika, akawakaribisha, akawachinjia, wakala wakanywa na wakawacha kumbariki na kumwambia siku kama hii ya leo tutakapokuja hapa tutapata kuna mtoto. Ilikuwa ni siku yake ya kunenewa. Na hivyo hata wewe siku hii ya leo ninataka nikutangazie na nikutabirie kwamba ni siku yako ya kunenewa, na unanenewa na Angel Prophet Samuel the Second kwamba ni siku yako ya kukusukumia baraka, ya kukua chochote ambacho unataka katika maisha yako. Amen. Watu wanastuka chochote, inamaanisha kama unataka milioni, ni utaingia katika mamilioni. Kama unataka kuwa bilionea, hakuna aliyezaliwa kuwa bilionea, unaweza kuwa hata wewe bilionea. Kwa hivyo Mungu ndiye ataleta hiyo mambo yote kwa maisha yako, kwa sababu maandiko hii tunapoisoma inasemanga fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Wewe wanasema ni za shetani, sijui walisoma maandiko gani? Kwa sababu Biblia ama kitabu ambacho wateule na watu ambao wanaamini about blessing ama mwanadamu, kitu ambacho kinafaa kikuongoze ni Biblia takatifu ama Bible. Hiyo ndio neno la Mungu ambalo neno lenyewe linasema liko hai, na hakuna neno hata moja katika hii maandiko ambalo halitatimia. Yaani dunia hii haitakunjwa kabla neno lolote ambalo liko katika maandiko hii halitatimia. Amen. Siku ya leo nataka nikupe siri ya kukua katika nafasi ya ajabu katika maisha ya kiroho. Kuna kamududu nimekuwa nikichunguza maneno yake sana, kainzi fulani kadogo, ambapo ukichukua dawa kama ile dumu kapige, sio rahisi kafe. Na ninataka sana kujua ni kwa nini hakakufai haraka kama mdudu, na nimekuja kugundua huyo mdudu, ninataka tu nikufunze tu kidogo tu. Hata by the way sihubiri, mimi mwana waambia sihubiri. Mimi dakika zenye unafaa kuwaje sana ni zile ambazo nitakuombea, kwa sababu hii kamba yenye unaona hapa sio ya maridadi. Hii kamba ni ya kufunga mapepo za umaskini ama kufunga spirit za umaskini zenye zimekuwa zikikufuata. Kwa hivyo baada ya dakika chache sana naenda katika maombi ya kufunga maroho za umasikini zenye zimekuwa zikikuandama. Na usiulize kama mimi mwenyewe nimebarikiwa, mimi mwenyewe nimebarikiwa. Na kuna siku nilikuwa kama wewe, hata pengine nilikuwa chini kukuliko. Saa hizi mimi ninaitwa milionea na nilikuwa kama mtu kama maskini. Kwa hivyo Mungu alinipea hiyo nafasi na nilipoongea naye anifanye mtu wa ajabu, nibarikiwe kwanza, nifike umilionea. Ninapokuambia nataka ubarikiwe na gari niko nayo. Ninapokuambia nataka ubarikiwe na nyumba niko nayo, tena sio nyumba tu ya kifahari. Ninaposema hivyo ni kitu ambacho kuna wenyewe wako hapa wanaelewa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ninapokuzungumzia baraka, usikuwe na wasiwasi. Mungu ambaye amenituma kukubariki yuko ndani yangu, na malaika huyo wa baraka yumo ndani yangu na ako tayari kukubariki. Amen. Huyo mdudu nimekuja kuchunguza nikagundua ilikuwaje rahisi akufe, na nikataka kujua ni kwa nini. Nimekuja kugundua huyo mdudu mdogo ambaye anakuwa inzi mdogo anaishi mahali kuna unyevunyevu ya maji. Mbembeleza watoto wanyamaze, kwa sababu hatutaweza kusikia neno kuwa na makelele mingi kwa ajili ya wale ambao wako nyumbani. Yes, ninasema hivi, huyo mdudu sababu ambayo inafanyaga akose kukufa haraka ni kwa sababu anakaa mahali kuna unyevunyevu ya maji.
Hata ukipiga tuseme dawa kama ile ya dumu, sio rahisi apate madhara ya kufa. Na nikaambiwa ama nikafunuliwa na nikapewa ufunuo kwamba Mkristo yeyote ama mtu yeyote ambaye amekaa ndani ya Mungu vizuri na akakalie pale, sio rahisi mambo yaje yamumalize. Na nikakumbuka na mimi mwenyewe venye nimeishi nikiwa mteule wa Mungu, venye nimeishi nikiwa ninamheshimu Mungu tangu udogoni mwa mwangu, tangu nikiwa mtoto mdogo sana, niliishi kumwogopa na kumpenda Mungu. Nikiwa hata niko mtu mzima, mambo yamekuja mengi ambayo yanaweza nitoa katika ufalme wa Mungu, lakini nikakatalia pale. Kama huyu mdudu mdogo anakatalia mahali kuna maji maji, hiyo maji maji yake ndio inafanya awe na maisha. Kuna wadudu wengi ambao wanaishi maisha ya starehe huku kando kando, wanaona wako sawa, lakini jaribu mpige dumu uone venye atakufa haraka. Lakini yule mdudu mdogo huyo, inzi mdogo huyo, anapenda kukaa mahali kuna maji maji, na hiyo ndio inakuwa maisha yake. Mteule yeyote ama mtu yeyote ambaye yuko katika ufalme wa Mungu anafaa akae katika ufalme wa Mungu bila kuondoka ondoka, kwa sababu ukiondoka utapata sasa ndio mwisho wako unaanza kufika. Ukiondoka ndio mwisho wako unaanza kufika, yaani hatari ya kukumaliza itakuwa juu sana. Lakini ukikaa katika uwepo wa Mungu, haijalishi ni challenges gani zitakupata, haijalishi ni magonjwa mangapi yatakuja duniani, haijalishi ni tabu ama uchumi utaharibika kiasi gani duniani, kitu ambacho kiko kama kabisa kabisa uko katika laini ya Mungu vizuri, wewe utabaki kuwa wale wanaitwa manusura, walionusurika. Amen. Amen. Yes. Kuna maandiko nikasoma hapa hivi kidogo ya Zaburi 17 mstari wa 5 inasema hivi: nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Hiyo ya mwisho ya wanaokuondokea. Unaweza kuwa hata wewe ni mtumishi wa Mungu, uliwahi kuwa na huduma, watu wakakuondokea ama wakakutoroka. Sio kwamba Mungu alikuacha, lakini watu wakakuacha kwa sababu waliona huyu tukimshikilia sana ataenda mbali sana. Unajua kuna watu wanaharibu kazi yako ama shughuli kama hiyo ya kikazi ya Mungu kwa ajili wanadhania ama wameshaona mbali, wameona huyu tukimshikilia kanisa hili litaenda mbali sana. Unapata wameanza kukuondokea, kuleta vituko vituko siasa za kanisa, unapata umebaki ni kama hauna watu kanisani hapo, unajipata hata uko na familia yako. Hiyo yote iwache kukujalisha, mradi uko katika laini nzuri ya Mungu. Nimekuthibitishia mawimbi ambayo yanakuja kwa maisha yako utayashinda. Mimi nimeyapitia mengi sana, hata katika kazi ya Mungu. Hata kanisa hili la Hema la Maombi limepigwa na wengi sana, lakini bado nimezidi kushikilia Mungu. Na by the way, the more ninapigwa vita na watu ambao hawamjui ama hawakuangi kwa laini ya Mungu, hata kama wako kanisani. Unajua kuna watu wako kanisani lakini hawako kwa laini ya Mungu kabisa. Kitu kingine hata nikufurahisha, sijui kama unajua Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, waliofanya ateswe sana ni watu waliokuwa kanisani ama waliokuwa katika madhabahu. Hao ndio walikuwa watu maadui zaidi kwa Yesu. Hiyo ni kumaanisha usitarajie kwa kanisa sasa, ukiwa kwa kanisa sasa ati watu wote ni marafiki. Kuna watu wananyamaza hivi kufikiria wewe watakumaliza. Lakini nataka nikujulikane ama nikwambie jambo moja. Epuka kwa laini ya Mungu kabisa. Usife moyo, uache kazi ya Mungu, useme sasa hii kazi imenichokesha, wacha nirudi katika dunia nifanye shughuli zangu za kidunia, kazi ya Mungu imekuwa ngumu. Hapana, maintain. Kwa sababu ukimaintain utamuona Mungu. Mimi baada ya kumaintain nimebarikiwa, nimeinuliwa. Wakidhania sadaka ndizo zilikuwa zinaongojewa ili ziniinue, wanapata ninabarikiwa kwa kazi yangu ya mikono yangu, kwa sababu tuko na agano na Mungu kwamba Mungu chochote ninachomuomba atanifanyia. Kwa ajili yeye ndio huwa anabariki. For example, kuna wakati tulikuwa na msiba ama nilikuwa na msiba ambao ulikuwa na karibu pesa mingi sana, karibu milioni 3, ilikuwa inaelekea 3 milioni 2.8, ilikuwa inaelekea hapo, ilikuwa imefika 3 milioni. Na watu wengi sana wakajaribu sana kukwepa, wengine kanisani kukwepa, wengine mpaka grupu kwa namba yangu za simu. By the way, kuna mtu niliona ameandika mahali anafuta watu wote, abakisha watu wawili ama abakishe contact ya mtu mmoja, ya bibi yake peke yake ama ya mama yake, kwa sababu Shida. Lakini nataka nikuambie jambo moja kwamba kama uko na Mungu na uko kwa laini nzuri ya kumpendeza Mungu, haijalishi ni watu wangapi watakuacha kwa maisha yako, haijalishi kama kanisa wamemake sure imeisha watu, itaisha watu, lakini wakati wewe unapohitaji msaada wa Mungu, Mungu atateremka na atakuletea msaada wake. Atatumia mtu mmoja kama Angel Prophet Samuel the Second alipotendekewa na jambo kama hilo. Hapa kanisani kuna washuhuda ambao wanajua hilo jambo lilikuwa la mwaka huu ukianza ndio tulimaliza. Baada ya watu kukua, kuleta vurugu, vituko kanisani, kutoka kanisani, kufanya vituko, kujaribu kugawa kanisa ili waende watengeneze kanisa yao, sijui nini. Baada ya watu katika WhatsApp kukataa hawachangii lolote, yaani kwa jambo la milioni 3, imagine ukichagua kama 10,000 kwa group, na ni watu wenye walikuwa wanatarajia hao sasa watatoa kabisa. By the way, hata yule mwenye alikuwa ameshikwa na huo msiba ambao mimi ndio ilipatikana, mimi ndio nitabidi nisimame na huo msiba, yeye mwenyewe angeamka angesema kwamba hao watu ndio alitarajia ndio marafiki ndio watamtolea pesa, hawakutoa. Lakini kwa sababu Mungu kuna kitu alitaka kudhibitisha kwa malaika wake, akaleta mtu mmoja peke yake. Imagine mtu mmoja akasimama na milioni 2,800,000. Hiyo shughuli ikaisha hivyo, na sio mtu wa kanisa, sio mtu mwenye alikuwa kwa maisha yangu. Yaani tu kuomba Mungu, kwa sababu nilimlilia Mungu nikamwambia Mungu wangu, hebu ona hii ni 2.8 milioni na si uko tayari nazo, fanya jambo. Na nikawa nimelia kidogo, naye Mungu kunionyesha kunithibitishia hapo pamoja nami, akatenda jambo ambalo hata mimi nilibaki nimeshangaa, ikalipwa na mtu mmoja. Hivyo ndivyo Mungu atafanya kwa maisha yako. Usishinde ukihangaishwa ukikuangalia watu kanisa hili kuna watu wangapi. Kuna watu wanaenda kanisa, mimi siwezi enda kanisa ambayo haina watu kama 200 hivi ili nikuwa na jambo wanichangie. Unaweza hata enda yenye kuna watu 1,000 na ushikwe na jambo na makosa kukuchangia hata 10,000. Hiyo ina maana kwamba usiweke tegemeo lako kwa mwanadamu, weka tegemeo lako kwa Mungu, kwa sababu Mungu pekee yake anaweza kukunusuru. Mungu akiwa peke yake anashinda marafiki wako 1,000 ama 10,000. Kwa nini? Marafiki wako 10,000 wanaweza kosa kukusaidia jambo wakuepuke na wakutoroke kabisa, lakini Mungu akiwa peke yake asababishe jambo litendeke kwa jambo ambalo ulikuwa unahitaji msaada wa watu 10,000, upate Mungu amesimamisha mtu mmoja. Angel Prophet ako na hiyo ushuhuda, mtu mmoja alisimama na akawekelea hiyo shughuli, tukamaliza hivyo. Jambo ambalo lilikuwa limesumbua watu kuona sasa, kuuliza atafanya harambee ngapi, wacha tuone. Na kwa sababu niko na nyumba ya kifahari waliongojea waone mpaka nimeuza nyumba ama nimeuza mpaka gari, lakini haikufika hiyo kiwango, kwa sababu Mungu wa Angel Prophet Samuel the Second alikuwa na yeye. Jambo lile tukalipita. Ninataka nikufunze jambo kabla sijakuombea roho ya umasikini kuondokea. Kama Mungu anaweza sababisha mtu mmoja asimame na jambo la milioni 3, ni nini inafanya usumbuke kwa maisha yako? Mbona usikae kwa Mungu, ukae kwa laini ya Mungu? Ninapokunenea neno la baraka likufuate katika maisha yako. Mbona unategemea tukiwa na watu 1,000 marafiki kwa simu ndio watakusaidia? Siku itafika utajionea kama Angel kwa simu, kwa jambo la 2.8 nilipata 10,000. Hata haikufika vizuri. Hiyo ina maana usijaribu kuweka tegemeo lako kwa mwanadamu. Hebu weka tegemeo lako kwa Mungu. Na ukimtegemea Mungu na ukuwe mtu mwenye unamcha Mungu, na kitu cha kwanza nakwambia, ingia kanisani, okoka kuwa mtu wa ufalme wa Mungu. Ukiwa katika ufalme wa Mungu na ukiwa kwa laini nzuri, haijalishi jaribu gani unalolipitia. Haijalishi Ayubu aliposhikwa na majaribu mengi yakakuja, wakadhania Mungu amemwacha. Hata wewe yaweza kuwa ndio uko katika hiyo kategori. Wanaona unahangaika na wewe unakuwa mtu wa kwanza kwenda kanisani mapema, kuomba, kuabudu, lakini mateso yake haimaanishi Mungu amekuacha. Na haimaanishi lazima watu 1,000 wakuwe ndio wakusaidie. Mungu peke yake atasimama na atakusaidia, atakushikilia. Ninapokuombea ombi ambalo naenda kuomba na kukutoa katika maisha ya umasikini wako, ni kuingisha kwa kategoria ya mtu mwenye umebarikiwa. Mtu mwenye amebarikiwa ujue, haijalishi ni kazi gani unafanya, hata inaweza kuwa ni biashara ambayo tunafanya na umekuwa ukihangaika miaka nenda miaka rudi, kukula na kukunywa ni shida, kulipa nyumba ni shida. Hiyo biashara Mungu anaweza ipea fedha mpya, ipate mauzo mara 1,000 ya venye ilikuwa. Na hicho ndicho kitu nataka kukuletea kwa maisha yako. Na hivyo ndivyo mimi nilinasuliwa katika roho ya umasikini. Nikaambia Mungu, hautanituma kwa watu niwahubirie kuhusu kwamba umenituma niwabariki, na mimi mwenyewe niko chini kiwango hiki.
Nikaambia Mungu, tafadhali nakuomba, sio kwa lazima, lakini usinibariki ninapowapelekea injili ya kuwafanya mamilionea, mimi mwenyewe waone mimi ni milionea. Naye Mungu akatenda vile, akanitendea jambo ambalo hata watu ambao wananijua walishangaa. Hata leo hii maisha yangu inakuwa ya kushangaza shangaza. Ambia watu wakuambie kunihusu, wenye wananijua kidogo watakueleza mimi nakuwa wale watu wa maisha ya kushangaza. Si ati ni mimi, ni kwa sababu sio mimi sasa, ni Mungu yuko ndani yangu anayefanya kazi ndani yangu. Kila kitu ambacho ninachokifanya kikuamini mimi, ni kitu ambacho kiko na roho wa Mungu na malaika wa Mungu yuko ndani mwangu. That's why unapata nafanya mambo tofauti na mambo ambayo utashangaa ilitoka wapi. Amen. Na kuthibitishia kwamba malaika ambaye amewekwa ndani yangu na Mungu wa kukubariki ako tayari kukubariki. Terms and conditions ambayo atakupea kuamini neno ambalo nitanena kwa maisha yako. Haijalishi kama kwenu kulikuwa kumeandikwa utaishi masikini, wewe pamoja na uzao wako, pengine katika anga ndivyo inasoma. Sasa ukiamini Angel Prophet Samuel the Second, siku hii ya leo na kwa mahubiri ya siku ya leo, naenda kukubadilishia maisha yako. Spirit ya umasikini iondoke, maisha yako ianze kureign. Spirit ya utajiri kama iko ndani yangu already, mimi ndio ina reign, ndio iko ndani yangu. Hiyo ina maana hata ukiniona katika situation ya kuhangaika siku moja, usitegemea kutarajia uone nikikwisha. Ongojea kuona nikishinda hilo jaribu, na baada ya hilo jaribu ungojee kuona nikiinuliwa zaidi. Hapo ulikuwa unajua kuna mnyama anaitwa fisi, nasikia akiona mtu akitembea hivi anadhania mkono itaanguka, anaanza kufuata huyo mtu, anafuata, anaona huanguki mpaka anachoka, anakufa njaa. Hivyo ndivyo watu wengine wako. Wakati mteule wa Mungu, mcha Mungu anapopitia mambo mazito siku moja, wanaongojea kisha wanasema sasa huu ndio mwisho wake. Sasa wacha uone venye watu wanaangamiaga. Hebu angalieni, tunasema huyu mtu ni wa mashetani zimekujia vitu zao. Hebu angalieni, wakingoja wakingoja, baada ya ukwishe lile jaribu kama hiyo lenye nimekuambia, nilikuwa na pesa mingi sana, lilikuwa jaribu kubwa sana kwa maisha yangu. Wakaondoka wengine ili waone, wakae kando, wakalie mawe, wakuangalia ukiangamia. Lakini badala ya kuangamia, wanapata ushindi wao umepatikana. Wanasikia habari na wanajionea, kwa sababu iko katika mitandao. Mtu mmoja akasimama na 200,000, 200,800,000. Hiyo shughuli ikaisha. Waliokuwa wakiongojea waone angel sasa, ama siku hiyo walikuwa wananijua Samuel ama Sami peke yake, wacha tuone sasa akiisha, wacha tuone atafanya nini. Wakaongojea, wakapata, badala ya kuona nikiangamia, waliona ushindi, kwa sababu hakuna siku Mungu atawacha mteule wake angamie. Musa alipokuwa na wana wa Israeli, walipoona sasa hii ni maji, nyuma ni kando na kando ni milima, hakuna mahali pa kutorokea, na ni ile milima ya kuteleza, hauwezi kutoroka. Wakaona ndio hao maadui. Wengine wao wakaona tumekwisha, hata waliambia Musa tumekwisha. Lakini naye Musa akawatabiria kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Ni mwanadamu, yes, alizaliwa kama wewe, yes, hatukatai, lakini ndani yake kulikuwa na roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani yake, ambaye alikuwa anafanya kazi kama vile Angel Prophet Samuel the Second sasa ako na roho wa Mungu wa kutabiria baraka zikufuate. Akawaambia, hebu ngojeeni muone venye Mungu atafanya. Hawa maadui mnaowaona hamtawahi waona tena kwa macho yenu. Ikawa ni utabiri wa dakika kidogo sana na mambo ikahappen. Mungu akaambia Musa, alipotabiri tu hivyo, sauti ikamuongelesha Musa ikamwambia Musa, hicho chenye uko nacho kwa mkono, hebu guzisha kwa maji, hiyo fimbo yako guzisha kwa maji. Alipoguzisha yeye bila kujua nini kitakachotendeka, barabara ikajitengeneza katika maji ambayo yani Mungu wetu, Mungu wa Mungu, na huyo huyo Mungu huyo huyo mwenye alitenda hivyo ndiye akawaka saizi. Mungu habadiliki. Maandiko hivyo ndivyo inavyosema. Mungu habadiliki, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Sijui kama unashika ama ni watu wengine wanazisikizana, watu wengine wanakuwa wamefunuliwa ili watoe sauti hiyo ama watoe maandiko hiyo uishike kwa kichwa chako, lakini wewe ukidhania wimbo ni wa entertainment utashika hapo umezubaa. Mungu yule aliyekuwa na Musa bado wako tu, bado wako tu, na miujiza anatenda tu. Kama unasema miujiza hayupo, hebu fuata maisha yangu uulize mtu kuhusu huyu mtu, atakwambia miujiza ipo. Huyu mtu sio wa kawaida. Kuja hapa kanisani tukwambie, kama hatukuona Mungu akitenda jambo lenye nilikuwa nimetumbua watu, mtu mmoja akasimama na milioni karibu 3. Mungu hajaibu. Ndio useme kwamba Mungu hayupo. Huyo Watu wanagawa kanisa sasa watakwenda kanisa lao hata wao ili wapige kanisa. Lakini Mungu hakukosa kutenda muujiza wake. Na alitenda muujiza huo ili wateule wa hema la maombi wengine ambao pia walikuwa ndani ya madhabahu wawache uimani wa vuguvugu ama ile imani vuguvugu ya kusema kwamba hakuna Mungu, ama wadhanie pengine Angel Prophet Samuel the Second hana roho wa Mungu ndani yake. Mungu akatenda muujiza wa kwanza wakiona na macho yao, jambo ambalo kukiwa uchumi ukiwa tu mbaya hivi, 2,800,000 zikapatikana, na hiyo jambo tukalimaliza. Wengine walikuja mpaka wakashuhudia tukimaliza ile kazi, kwa sababu hakukuwa na gharama nyingine, ambapo hata tuliweka katika mitandao. Ingia katika mitandao ya Angel Prophet Samuel the Second, uende uangalie, uone chenye Mungu alichotenda. Na Mungu bado ako pamoja nami na atazidi kutenda mambo ya ajabu. Alinenea akaniambia, Angel, watakaoamini kwamba kuna roho wa baraka ndani yako, waamini kwamba ukiwanenea watabarikiwa, wakiamini watabarikiwa. Na watakaokataa usiwalazimishe, wachana wao wakae na umaskini wao, kwa sababu sio lazima. Hakuna siku Mungu aliwahi tendea watu jambo kwa lazima. Sijui tumebakisha dakika ngapi, kwa sababu nataka kumalizia. Amen. Nataka kwa sababu ya wale ambao wako nyumbani, nataka neno hili la baraka liwapite. Nimekwambia hii kamba nitaifunga kwa mara tatu. Nimeomba ombi la kufunga spirit ya umaskini wako, na kama utaamini ubarikiwe. Kama unataka kukaa na umaskini wako, wewe zidi kukaa nao, zidi kukaa. Hata mimi kama singekaa karibu na Mungu na nimwambie Mungu venye nataka, ningekuwa wa kawaida, ningekuwa tu mtu wa kukomboa mpaka nyumba ya kuishi ningekuwa naishi, singekuwa ninajua boma ya mtu ni kusema nini. Sasa Mungu alinipenda akanipea kulingana venye nilikuwa nataka, kwa sababu mimi nilimwambia sio kwa nyumba tu, nataka unipe nyumba ambayo inakaa 5 star, kwa sababu lazima nionekane nimebarikiwa vizuri ninapohubiria watu ama ninapowaambia kwamba nimetumwa niwabariki. Naye Mungu akatenda vile, nyumba yangu ndani ukiingia, sidhani hata by the way, hata mimi mwenyewe sijaingia kwa nyumba ya mtu nikapata ikiwa inafanana hivyo. Hakuna. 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 Yes, sisemi hakuna nyumba kama hiyo duniani, lakini ziko. Lakini mimi mwenyewe kwa nyumba za watu za kawaida hizi sijaingia nikaipata. Hiyo ni kumaanisha Mungu akatekeleza kwamba yeye ni pamoja na watu wake, na chenye umemwambia anatenda kwa ajili. Anasema sisi wateule wake tunapoongea anatusikia, tunapomlilia anatusikia. Watu wanapotuondokea kama vile hii maandiko inasema, hata kanisani wengine wanawake wakijaribu kukuteza hili kanisa litupe focus. Hiyo ni wao wanatupa focus, lakini sio kanisa. Kanisa katika anga yake, kama Mungu amepanga kanisa hilo litahubiri injili dunia mzima, bado injili itahubiriwa na hilo kanisa dunia mzima, bila wewe mwenye uko ndani wewe unafanya kanisa lisimame. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, wewe ambao unahangaishwa na washirika wa kigawa kanisa, wacha kushtuka. Wewe kaa kwa laini ya Mungu, zidi kumpendeza Mungu, zidi kufuata kazi ya Mungu, zidi kumtumikia. Angel amepitia mengi, amekuwa akitumikia Mungu kwa njia ya ajabu sana, na the more anakutumikia Mungu, hata kuwa uchumi ni mbaya, anazidi kupiganiwa na kuinuliwa zaidi na zaidi, siku baada ya nyingine. Nataka niende katika ombi la kufunga umasikini wako wewe ambao utaamini, ama wewe mwenye umeamini kuna roho wa malaika wa baraka ndani yangu ambaye ametumwa kwa maisha yako ili akubariki. Nitafunga kamba hii kwa mara tatu. Hizo anga tatu ni kumaanisha umasikini wako utakuwa umefungwa kwa anga tatu, ili waliosema kwamba utaishi masikini miaka yako yote wapate kuaibika na wapate kujua kwamba kuna Mungu aliingia katika maisha yako. Tuinuke juu kwa miguu yetu. Tuinuke juu kwa miguu yetu. Nyinyi ambao mko madhabahuni, inukeni juu. Amen. Mfalme wa ajabu, Mungu wa mbinguni, naja mbele zako mchana huu wa leo. Ni asante kwa mamlaka uliyonipea na ukaniambia nitumie kamba hii ya dhahabu kufunga mapepo za yule atakayeamini kwamba uko ndani yangu na uko na baraka ambazo umeziweka ndani yangu kwa ajili ya wateule watakaoamini neno ambalo umeliweka ndani yangu. Kuna huyu ndugu, kuna huyu dada ambaye ameamini kwamba unanitumia kwa njia ya ajabu kwa kubariki wateule wako, na kwa sababu umenipa nafasi, mfalme wa ajabu, ninafunga mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikifuata huyu ndugu na huyu dada kwa mara ya kwanza. Roho za umasikini nazifunga kwa mara ya pili. Roho hizo za Kwa huyu ndugu na huyu dada nazifunga kwa mara ya tatu, ambapo hazitawahi weza kujinasua hapo kwa mara nyingine katika maisha ya huyu ndugu na huyu dada ambaye ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Huyu ndugu umbariki na umwinue, mbadilishie maisha yake, ili siku moja atangaze katika ufalme wako kwamba umemtendea jambo kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba pia nimeamini. Amen and amen. Hiyo inawafikia wenye wako kanisani, wenye wameamini na wenye wako manyumbani, wenye wanatazama video hii. Atakayeamini atatendewa, na atakayepinga na ongee mabaya kuhusu Angel Prophet Samuel the Second ataishi tu masikini siku zake zote, kwa sababu yeye mwenyewe amechagua hiyo. Mungu anaweka uhai hapa, anaweka kifo hapa, wewe mwenyewe uchague chenye unataka. Akituma mteule wake au mtumishi wake akubariki, ukipokea baraka unazipata. Asante kwa wale wanaotoa zaka na sadaka na wale ambao wako nyumbani na wanaweza taka namba ya simu. Sorry, unaangalia chini kidogo. Wanaotaka namba ya simu, namba yangu ni 0728 016 700. Katika mitandao ukiingia utapata mahubiri yetu na utapata neno langu la baraka ambalo Mungu ameweka ndani yangu katika Angel Prophet Samuel the Second. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen. Praise and worship, muinuke juu ili tumsifu Mungu wetu ambaye ametu